Naomba unywe hii maji kidogo.
Oh.
Kwa mbali tu. Sawa. Mengine nitafanya kama mmekata kamera hiyo, sikutaka mshike hiyo. Kwa hivyo mama, sikuwa na wasiwasi. Nikitoka hapa nataka nitoka hapa kama nishamaliza kila kitu. Na Lamonike, leo naomba kitu kimoja, mkimaliza mtaniache kwa hii boma na mambo, weka moto na shughuli zako.
Yes, daktari.
Nafaa kubaki sababu kuna kazi pia nahitaji kufanya mida usiku.
Hata ningejua tu ningeenda nikaio Saudi. Na
Ni nini?
Ona.
tunakuja hapa kukuwa na maisha 2
We.
Tulia.
days, 2 days. Hujashika simu yangu, ulikuwa unajua vizuri sana niko airport.
Na alikuwa anajua nakuja.
Na Lamu nilikwambia.
Mimi hata sielewi analia nini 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 babe?
Nalia nini wewe unajua vile umenimess.
What's happening?
Hiyo pesa yote una hivi, unaka hivi juu ya pesa zangu.
Nini? Mimi nimeingililia Brian, umenibo,
Na nilijua.
Mary.
umeniudhi sana.
Lamu nilikwambia.
Mary.
Nilikwambia mtu amenyamaza for how many days?
Usinishike Brayo, usinishike.
Mary, I'm sorry.
Ah, niache, usiniongeleshe
I really feel your pain.
Aki bro.
Brayo.
Mary.
Brayo, one whole year of us.
Niko na tu message ya huyu mtu. Nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
Yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua. Nita nikafikia tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
Mlikuwa mshagree labda aende alete mtoto mkuja.
Si alikuwa ukuje. Hata nilikuwa nimeongea na bro Newton akikuja, at least najua wange meet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Okay. Leo wanangu wa nguvu, wanangu bado kazi nafanya amazing zaidi manzi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Na kwa kweli mimi nilisema nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Na mama kwa kweli, mama alikuwa na hasira sana na mama tumemtuliza kabisa ili tuone vile itakuwa. Na by the way, daktari kwa hapa na ni kitu ambacho kwa kweli nimefurahikia sana. Na kwa kweli ndio hivyo mambo tunayafanya hapa mama. Usishtuke sana because tuliswaambia kuna shida ambazo zinaendelea hapa.
Sitastuka, si ni usaidizi nataka. Ule mtu nimekasirika nayo ni Mary tu peke yake.
Mama, acha tusaidike mama.
Daktari. Naomba uelezee kwanza ndio umalizie malizie kazi huko na kule.
Nilikuwa sijasalimia mama kwanza. Mama, shikamoo.
Mama.
Yes, habari ya huku.
Huko ni vile unaiona. Umaskini inaendelea. Hii ndio shamba yangu peke yake hapa. Ni hapo tu kupitia kwa hii mahindi kurudi hivi hapa. Na hii ndio nyumba yangu sasa.
So hizo nyumba zingine ni za wenyewe?
Huku ni ya wenyewe, hiyo ni kwa wenyewe.
We?
Na I wish kama ungekuwa unaona ile kitu naona.
Ndio maana umekuja hapa daktari kusuluhisha maneno.
Nafikiri kwamba ungeona ile kitu nilikuwa naona hapa. Ukweli ungejua amini kwamba unahitaji usaidizi.
Tusaidie.
Unapoangalia hapo unaweza angalia ukafikiri kwamba ni maji ya kawaida, lakini si ya maji ya kawaida. Lamo, nakumbuka tumekuwa Mombasa kidogo na nikazama baharini.
Yes, daktari nakumbuka.
Kuna vitu niliweza kufanya mambo yangu pale moja mbili, na niliweza kuonyesha vitu mingi sana kwa hii boma. Hii boma ni boma ambayo inahitajika kuwa na utajiri, lakini zile mizizi zimewekwa huku mpaka zingine zimemea. Unajua mtu akuja apande dawa kwako na imee. Hiyo inaitwanga sasa, inafika sasa inafikia inaitwanga ufukara Pro Max. Unajua unaweza angalia hapo uone kama ni vitu za kawaida, lakini si vitu za kawaida. Kuna madawa za kila aina kwa hii boma, lakini nilikuwa nafaa kukamilisha kazi ya mtoto, lakini ningefanya hiyo kazi ya mtoto kuregesha mtoto kama sijatengeneza hapa na watengeneze hapa, mngemalizwa nyinyi wote.
Ni sawa daktari. Ututibu kwanza sababu si ni wagonjwa.
Ndio.
Ndio hiyo maneno ambayo inakuja ikuje baadaye basi kama vitu ishatengenezwa.
Daktari wakuombesha kabisa, unajua labda uko na uwezo wa kuleta mtoto immediately, lakini ungefanya hivyo sasa kuna mtu angeanza kufa mmoja baada ya mwingine na kitu ambacho ungetamani
Ndio maana Lamonike nilikwambia kwamba sikutaka kuregesha mtoto, sababu jambo la kwanza wale watu wanatumia madawa mazito, na ndio nikasema nikisema nianze kushughulikia kwanza mambo ya mtoto kama sijawatengeneza na sijatengeneza boma.
Sasa naelewa daktari.
Every man mtu anaenda, mwezi ujao mwingine anafuata.
Tengeneza kwanza.
Hapa sasa, kwa baada ya miezi kama 4 makaburi zingekuwa zimejaa hapa.
Tengenezea sisi. Tengeneza alafu tukae na amani. Heri uwe mzima hata kama hauna kitu, lakini uwe mzima.
Jambo lingine mama, unajua wewe ni mzazi. Wewe ni mzazi, mimi ni mzazi. Wewe ni mtu tunaweza tukakaa chini tukazungumza. Unaweza ukalaumu mtoto bure. Unaweza ukamlaumu kabisa, unaweza ukasema mtoto wangu alienda akapotea, alienda akafanya mambo yake, lakini mtoto wake ana shida. Nafikiri kwamba unaelewa vile ninavyozungumza.
Naelewa, lakini ni uchungu.
Mtoto, najua ni uchungu mama.
Ni uchungu.
Najua ni
Sisi tunaishi kukula siku moja tu. Na Mary alienda huko.
Mom.
Naelewa.
Akaenda huko, akaishi miaka, hakuna simu, hakuna barua, hakuna pesa.
Mom.
Na hii ndio shamba.
Mom. Mom, tunaona
Mimi kabla niendelee mama, kabla niendelee, na nilikuwa nimekueleza hii kitu hiyo siku kwamba epukana sana kupa mtu pesa cash kwa mkono. Hizo vitu muepukane sana. Kama mtu anahitaji usaidizi, mtumie pesa kwa simu. Na hizo vitu ndio inafanya hata pesa ya msichana ikapotea. Hii mambo ya kupatia na pesa kwa mkono ya mtu, epukana sana hiyo. Tusiende hapo sana. Niko hapa kutengeneza boma, na nikishamaliza kutengeneza boma niwatengeneze, nataka mtoto aregee.
Fanya kazi. Fanya kazi.
Mimi nilikwambia mtoto wako yuko sawa. Hata ukijaribu kumdhuru sehemu aliko haiwezi kafaulu. Nafikiri mbona nielewa pale, sio? Kwa hivyo mama, usikuwe na wasiwasi. Mimi lakini Lamonike,
Yes, daktari.
ningependa hii nitafanya nje ya kamera kidogo. Nitatengeneza mama kidogo, nitengeneze msichana, alafu nikianza kutengeneza boma sitaki muonyeshe kwa kamera. Hii nitatengeneza kama nyinyi mko pande hiyo, niweze kufanya vitu moja mbili hapa.
Lakini daktari, kitu ambacho kinanifurahisha na by the way Mary, I wish ungeniambia uko na tatizo kama hizo. Unajua ni vile uliniambia uko na mpenzi. Daktari hata angekusaidia hata ukiwa uko Saudia.
ni kweli.
Daktari anasaidia watu hata ukiwa mbali, ukiwa Marekani, ukiwa Dubai, ukiwa USA, ukiwa popote pale anakusaidia hata ukiwa mbali. Si ndio daktari?
Ndio, hiyo ni ukweli.
Wacha kupea Mary tumaini. Sitaki atoke aende Saudia sijui manini, sijui nini.
Okay. Hujanielewa mama. Kitu namaanisha ni kwamba angesema ule muda kitambo, angesaidiwa kitambo na hii mambo yote ingekuwa imefika hapa.
Na daktari,
Hata hatukuwa tunajua.
Yes.
mi sitaki mtoto wangu yeyote aende hiyo Saudia, sijui Arabia, sijui Yemeni, sijui 40, sijui nini.
Mama, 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 sikiliza.
Nataka tu akae hapa tuhangaike hapa. Sitaki maneno ya nje.
Sikiliza. Sikiliza mama. Mimi tunavyoamba zungumza hivi sasa hii within 3 weeks hiyo maskini ambayo naona kwa hii boma itakuwa imeshapotea.
Lakini hataenda Saudi, hiyo Saudia.
Utajiri yenye kwa hii boma si lazima mtaenda Saudia, ni venye sasa.
Asiende Saudia. Mimi maneno ya Saudia sitaki.
Mom, sasa siendi tena nakaa na wewe.
Maneno ya Saudia. Kwanza aende Saudia. Ataoleka siku gani na apate watoto siku gani? Ha?
Mama, ndio maana niko hapa kutengeneza hii boma mama, usikuwe na wasiwasi.
Umemaliza miaka ngapi? Sasa saa hii tena atoke aende. Miaka 8 hiyo. Atarudi siku gani ndiye aoleke apate watoto? Na mimi nataka wajukuu.
Hiyo mama, usijali.
Nataka kwake na nataka kwa Tony. Sasa ona ako na moja na amerudi. Tena akitoka, ndio maana nakuambia funga, dunga dunga hiyo mashindano hiyo dawa yako ambapo huyu hatatoka hapa. Atoke tu akienda kuoleka. Lakini Masaudia, Marebia, sijua Arafat, sitaki.
Sawa mama, usikuwe na wasiwasi. Niko hapa kwa ajili ya kutengeneza hapa. Na mama, nakuhakikishia hii weka kwenye akili yako.
Nitaweka
Nipe muda wa miezi 3.
yote.
Nataka nikikuja hapa nipate umejenga ghorofa.
Amen, mom. Na tutasaidika mom finally.
Nataka siku ndarudi hapa nakuja kufungua nyumba.
Daktari atatusaidia.
Tuamini Mungu kabisa daktari, naamini kabisa daktari wewe ni mtu mja Mungu na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa.
So ulisema unaweza tengeneza kidogo na mengine tukuache ukitengeneza baadaye. So tunaweza kutengeneza kidogo kidogo hivi, alafu mengine utengeneze nje ya kamera vile umesema daktari, si ndio?
Hiyo sikutaka kumuonyesha hiyo. Hiyo mtaniachia, lakini mama pia ndamwona private kidogo na msichana, alafu niweze kufanya mambo yangu, na nikishatoka hapa 3 months matokeo mwenyewe mtaiona.
Sasa tusonge ama tufanye namna gani?
Okay, so mnaweza ona kidogo lakini kuna mengine makubwa zaidi ambayo ungeweza ona. So daktari, kitu ambacho nimefurahikia unasema kweli utasaidia na utamsaidia vizuri, na ni kitu ambacho kwa kweli mimi daktari nafurahikia. Na wewe uzuri wako unasaidia mtu hata akiwa popote pale, na wewe ni mtu ambaye ni mpambanaji, na wewe ni mtu ambaye unajituma sana. Wewe kwa kazi yako unaifanya kwa uharaka.
Ndio.
Yes, na ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia, na naamini hii kazi utaifanya kwa utaratibu na kwa hali ya juu, na naamini kila kitu kitakuwa sawa, si ndio?
Usikuwe na wasiwasi na hiyo. Kabla niendelee. Mama, njoo acha tuanze na mama kidogo. Naomba unywe hii maji kidogo.
Oh.
Kwa mbali tu.
Ingine nitafanya kama mmekata kamera hiyo, sikutaka mshike hiyo. Kwa hivyo mama, sikuwa na wasiwasi, nikitoka hapa nataka nitoka hapa kama nishamaliza kila kitu. Na Lamonike, leo naomba kitu kimoja, mkimaliza mtaniache kwa hii boma na mambo, weka moto na shughuli zako.
Yes, daktari.
Nafaa kubaki sababu kuna kazi pia nahitaji kufanya mida usiku, sababu najua majirani hapo wanaweza shangaa nini inaendelea. Kwa hivyo kazi ingine nitafanya usiku. Sasa hii wacha nifanye ile naweza fanya, lakini the main nitaifanya usiku.
Okay.
Sawa sawa.
Haina shida daktari, mimi sina shida. So mimi cha muhimu zaidi wasaidike.
Sawa daktari, fanya kazi yako.
Sawa sawa.
Wacha nitoe hii kiti nikusongee.
So daktari, sisi tumekuacha ufanye kazi yako. Mingine umesema ni majioni jioni hivi. Daktari, naweza kuja kidogo ama tukuache ufanye kazi? Okay, so daktari, tuko sawa. So kwa cha muhimu zaidi daktari amesema kila kitu itakuwa sawa na hiyo ndio furaha yangu by the way. Na kwa kweli shamba ni ndogo sana kwa kweli. Shamba ambalo ni kidogo, ndio maana mamake nikiona ako na hasira ni kitu ambacho kwa kweli ana deserve kuwa na hasira because unajua yeye mwenyewe alikuwa anategemea mtoto wake atamsaidia na ndio hivyo, mambo sio mambo. Lakini pia siwezi blame Mary because kumbe ona zile vitu ziko kule chini jamani. Mulika kidogo daktari, naona kuna ai, daktari alisema usimulike tafadhali, nimesahau. Daktari, nimefanya makosa kumulika? Nimefanya, sijui kama nimefanya makosa lakini amesema haina shida. So wacha ashughulike na kuna mengine anashughulikia. So for now what I'll say ni bye bye till next time. Ngoja amalize mambo yake tuone vile tutakuwa. Mary, kila kitu utapata, usiwe na wasiwasi. Ma'am, najua hasira unazo ni za vile maisha yalivyo, lakini
Aibu, aibu, ona hii kijiji yetu, ona kwetu, hebu ona jikoni yangu vile inakaa, hebu ona nyumba ya mabati. Kwa nini nisikuwe na hasira? Miaka 4 ni muda mingi, usiku Na mchana.
Sana. Sana kwa kweli. So for now I'll say bye bye because najua pia hakuna mtu ambaye anatamani kuishi maisha mabaya. Wakati mwingine una force tu unapata ndio maisha yalivyo, lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa. For now it's bye bye till next time. Wacha tuache daktari afanye kazi yake.